Ndugu waandishi wa habari, naombeni niende straight kwenye tukio lenyewe. Mchezo wetu wa mbio za baiskeli za Tanzania International Cycle Tour unatarajia kufanyika kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 7 mwezi Disemba mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia na madhumuni ya mchezo huu ni kusherehea, yani kujumuika na Tanzania kwenye sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niendelee kwamba tunatarajia mpaka sasa nchi 12 ambazo zimesha confirm kwamba zitashiriki mashindano haya, na wageni wetu wanatarajia kuanza kuwasili nchini tarehe 28 hadi 29 mwezi Novemba. Nchi ambazo tayari tunazo kwenye listi yetu ni nchi za East Africa, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, tunayo South Africa, tuna Zambia, tuna USA, yani kutoka nje tuna Netherlands, kuna wachezaji kutoka Italy, Sudani ya Khartoum pamoja na DRC. Nchi zingine zinazidi kujiandikisha mpaka tutakapofunga registration tarehe 20 ya mwezi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo yetu itakuwa ni na takriban kilomita 555 ambazo zitachezwa ndani ya siku 5, na tutakuwa na mchezo wa uzinduzi visiwani Zanzibar tarehe mosi Disemba. So kwa hiyo wageni watakapofika tarehe 30, 28, 29 tutaenda Zanzibar tarehe 30.
Karibuni sana Just Fit Sports Gear. Hapa ndo makao makuu ya mavazi kama mnavyoona, tuko Mlimani City. Hili ndo duka letu kuu la kwanza, ni headquarters hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote tuna furaha sana kushukuru wewe binafsi na ofisi yako kwa mwitikio wako wa kukubali kuja kwenye shughuli hii. Tunajua una mambo mengi sana. Hatuna la kusema zaidi ya kukushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Just Fit Sports Gear Limited ni kampuni ya kizalendo ambayo imeanzishwa na wazalendo wa Tanzania wenye lengo la kuingia na kuunga mkono serikali katika kukuza sekta ya michezo ya Tanzania na kuhimiza michezo mbalimbali kwa kupitia kuuza bidhaa halisi za vifaa na mavazi ya michezo pamoja na mazoezi. Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, tangu kuanzishwa kwake 2017, Just Fit Sports Gear tumekuwa mstari wa mbele katika kuhimiza michezo kupitia udhamini wa michezo mbalimbali kama vile mbio fupi, kama vile ni marathon. Tulikuwa tukisupport marathon ndogo ndogo mpaka kubwa kubwa, kuanzia marathon hizi za night run, tulianza na night run mpaka kufikia kwenye Zanzibar International Marathon. Tulidhamini pia mpira wa miguu wa wanawake na wanaume, mipira ya kikapu. Kama kwa sasa mnaona tuko pia live Azam kupitia kwa CRDB Taifa Cup. Tunadhamini kits za basketball jersey zote wanazozivaa ni kupitia kwetu sisi. Tunadhamini pia michezo ya kuogelea, ndondi, kwa watu famous kama Ibrahim Class. Tunawadhamini, yani tunajaribu kuingia kwenye sekta zote za michezo as Just Fit.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa ajili ya tamasha hili ambalo najua litakwenda kufana sana. Litaenda kufana kwa sababu mimi ninaona kwamba lina maslahi makubwa sana kwa upande wa serikali. Maslahi yenyewe ninayoyaona huku tunavyoenda kusherehekea miaka 60 ya uhuru, nimeweza kuona kwamba linakwenda kutukumbusha sisi Watanzania na majirani zetu wote wanaotuzunguka na Afrika kwa ujumla, mchango wa Tanzania katika ukombozi wa bara la Afrika kutoka katika makucha wa koloni na mabeberu. Hiyo ni moja nimeona, lakini pia haya hii tamasha linaanzia Zanzibar ambako na kwenyewe ni sehemu ya kihistoria ya uhuru wetu na sehemu ambako ustaarabu mkubwa umeanzia wa kisasa na kusambaa Afrika Mashariki na Kati kote. Tunaamini kabisa hili pia linaenda kututangaza vivutio vya utalii tulivyo navyo kama nchi. Kwa hiyo tuna maslahi makubwa katika hilo. Niwapongeze sana wakiwemo Just Fit ambao wametoka kuzungumza hapa, na pia nimeona kwamba tunavyoenda kuinadi nchi pia tunaenda kupeleka ujumbe kwa wananchi, kuunganisha wananchi, mbali na kuhamasisha ule umoja wa kitaifa na kuhamasisha upendo, kwa sababu michezo inaunganisha watu, ambapo ni kitu ambacho serikali inakitetea, ni kitu ambacho serikali ina advocate. Kwa hiyo tunaamini tunavyoenda kuunganisha watu, nimeambiwa kuwa hapa pia tunaenda kuhamasisha suala la afya, tunaenda kuhamasisha wananchi mbinu mbalimbali za kupambana na uviko 19. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hapa napo serikali inaenda kunufaika na nchi inaenda kupata manufaa tunavyoenda kujitangaza, na pia tunakwenda kupambana na zile tabia bwete, yani zile za kukaa na manyama uzembe bila kufanya mazoezi, bila kujishughulisha. Basi wadau mmetuwezesha kwa hili, tunaamini kabisa kwamba tunakwenda kuvuvia yale mawazo tena ya Watanzania wale ambao walikuwa wamesinzia kidogo waamke kwa ajili ya kujishughulisha na kuweka miili yao sawasawa kabisa, kuondoa yale magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na tabia bwete za kukaa bila kujishughulisha. Kwa hiyo hili vile vile mmeenda kuvuvia masuala mazima ya uzima na afya ya mwananchi. Tunapoenda mbele ya ile miaka 60 ya uhuru, basi tunaingia tukiwa tuna afya tele na uzima.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.